Yusufu, nimekwambia nini na umefanya nini? Nimekwambia usifanye usigara sipi. Leo unafanya nini? Hakuna na jeuri yako. Nipe action.
Naomba uchukue nani sehemu yako na uondoke. Hamna kitu, naomba uchukue tuondoke. Chukua vitu vyako tuondoke.
Sawa sawa. Nimuze tumusonsomore. Nimuze tumusonsomore. Nimuze tumusonsomore. Nimuze tumusonsomore.
Tumsonsomore.
Nadhani tulichokuwa tunatafuta sasa kimetimia.
Ndio.
Sasa kila mmoja atachukua sehemu anayotaka.
Sawa mkuu.
Hivyo nitaanza mimi mkuu.
Ndio.
Usiogope Yusufu. Yusufu, imani yako ndio imekuokoa. Hapo ulipo upo salama. Siku nyingine ukitoa masharti lazima uyazingatie. Nimekutoa sehemu mbaya sana. Basi washakuwa saizi. Nimekufufuka mara nyingine. Masharti yangu ni yale yale. Usigawe, usikunywe, usipime. Na ukijaribu tena kugawa kama ulivyogawa mara ya kwanza, bila shaka utarudi. Vaa. Karibu sana kwetu. Hapa ndo kwetu. Vipi, umepapenda? Unasema kupeleke kwenu?
Ndiyo.
Najua kama utawapenda, ila kuna kazi ambayo nafaa nifanye na kuhusu wewe, nitakupeleka kesho. Jisikie huru. Hapa ni tu.
Usiniogope. Mimi naitwa Nai.
Nani?
Ndiyo. Nataka nikupe historia kuhusu mama yako. Mama yako alikuwa ni mchawi.
Mama
Ndiyo.
alikuwa mchawi.
Ndiyo. Hebu mwangalie mama yako alikuwa mchawi. Tazama. Na huo mkufu wa kufuatia mama yako ulikuwa sio mkufu, ilikuwa ni hirizi ya kichawi.
Ilizi?
Ndiyo, na ndio maana wachawi wanakufuatilia.
Mimi?
Ndiyo. Kuja nikuonyeshe kama ilikuwa ni hirizi sio mkufu. Huu unaona ni mkufu? Kwa wewe utasema hii hapa ni mkufu, lakini sio mkufu. Hii ni hirizi. Ndio hapa. Hii ni hirizi, sio mkufu. Kwenye macho ya kawaida watasema huu ni mkufu. Na ndio maana wewe usiokuwa na macho nasema huu ni mkufu, lakini sio mkufu. Hii ni hirizi. Na mpaka sasa mama yako amekuwa kiumbe wa ajabu.
Mama?
Ndiyo. Hebu mwangalie hapo.
Mama. Kwa hiyo unanisaidiaje kuhusu mama?
Sasa kusaidia kuhusu mama yako. Mama yako alikuwa kiumbe wa ajabu. Haiwezekani. Yusufu, usilie Yusufu. Naomba nikuulize swali. Upo tayari kuendelea kuishi hapa au unahitaji kwenda kwenu?
Mimi kuishi hapa.
Nini?
Nipeleke nyumbani.
Kwa hapa hujapenda.
Nipeleke nyumbani.
Basi usijali.
Mume wangu, ni siku ya nne sasa ninakuwa sikuelewi. Unaingia unatoka, unaingia unatoka. Sielewi ni kipi ambacho kinachokusumbua hadi leo unafika unakaa hapa. Nini tatizo mume wangu?
Sarita, najua wewe ni mke wangu nakupenda sana. Una umuhimu mkubwa sana katika maisha yangu. Lakini pia Yusufu ni mdogo wangu ambaye ni damu moja. Kwa hiyo siwezi kukaa kwa amani. Ni siku ya nne sasa tangu atoweke tena katika mazingira ya kutatanisha.
Nimejaribu kwenda polisi kutoa taarifa kuhusu tatizo hili, lakini polisi wamejaribu kufanya uchunguzi wao, lakini bado hawajajua direction yake kwamba ni kipi ambacho kifanyike ili aweze kupatikana. Nimeshauriwa niende kwa waganga wa kienyeji, nimeenda kwa mganga wa kienyeji, lakini jambo ambalo nimeelezwa kule nadhani ni jambo la kuumiza, la kusikitisha na sometimes linakatisha tamaa, kwa sababu mganga amenieleza kwamba Yusufu amechukuliwa na wachawi, kwamba baada ya kuchukuliwa na wachawi kwamba vile vile alipelekwa katika miliki ya jini. Sasa wakati mwingine mimi nakosa cha kufanya kama yuko mikononi mwa jini, mimi sasa nitapiganaje ili niweze kumpata? Binadamu wa kawaida nawezaje kupigana na majini? Kwa sababu mganga mwenyewe ameniambia kwamba hawezi, nitaenda kwa nani sasa atakayeweza?
Mbona hukuniambia kama umeenda kwa mganga? Eh?
Wakati mwingine si kila kitu unapaswa kuambiwa. Mimi nadhani ilikuwa ni mapema sana, ndio maana sikutaka kukupa taarifa za polisi na kule kwa mganga.
Hapana mme wangu, mimi ni mke wako, mimi ni mke wako, unapaswa kuambiwa jambo lolote lile ambalo linalokusibu wewe.
Tungefanya nini? Eh? Yusufu?
Naam. Naam.
Eh? Hivi ni Yusufu au?
Ni mimi kaka.
Mungu wangu. Yusufu huyu naye nani?
Kaka, huyu hapa ndo msaada wangu mimi.
Msaada wako huyu si ndio nilikuwa naelezwa kwa waganga huyu jamani?
Mwelezee kaka yako kuhusu mama.
Nilikuwa nimechukuliwa na wachawi. Hii yote sababishi ni mama.
Ah. Mama alifanyaje?
Mama ndo chanzo kila kitu.
Ha?
Toka tumekuwa mimi na wewe tulikuwa tujafahamu kama mama ni mchawi.
Mama alikuwa ni mchawi. Ehe.
Naam.
Yusufu wewe. Utapata laana wewe. Unaanza kumwombea mama mambo ya kijinga, mama alikuwa mchawi. Mama angekuwa mchawi angekutunza hivyo jamani.
Hapana kaka, sio kwamba namwombea mama mabaya, lakini mama ndo alisababisha haya yote. Alihitajika kunitoa mimi kafara.
Eh?
Ndio. Kaka amekataa. Na baada ya mama kukataa wakawa wamemuua mama.
Mama aliuliwa kwa sababu alihitaji kutoa kafara afu akakataa.
Ndio kaka.
Sasa baada ya sasa wewe sasa wewe kukuua mama kumuua, sasa wewe ilikuwaje kwaje wakaja kukuchukua wewe? Ulihusika vitu gani wewe? Wewe ulihusikaje mpaka waje kukuchukua wewe?
Ndio kaka. Lazima nihusike kwa sababu mimi ndo nilikuwa nikihitajika kuchukulia kafara.
Sasa huyo msaada wako ina maana sasa atakuchukua moja kwa moja utaenda kuishi naye huko.
Hapana.
Eh.
Nimebeba tu.
Na Yusufu?
Ninaondoka.
Yusufu, si mmetokea hapa na mmepotelea hapa. Kaka, kwa kweli huyu jini